21 Simba anamfanya vibaya tena AS Vita Benjamin Mkapa, na hatutakuja kuishia ama kukomea hatua ya makundi. Simba Sports Club, achana na watu wanaochanganyikiwa na ushindi wa goli 4. Mnyama tushamfanya mtu goli 7 Benjamin Mkapa hapo, alafu hao tukaenda zetu robo finali, maisha yakaendelea. Achana na hiyo, hiyo ni ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye kombe la shirikisho 2021 2022 mnyama tukampelekea 4-0 US Gendarmerie ya Niger. Mnyama anakwenda hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mechi kama hii ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumamosi, Simba Sports Club tumeshacheza mechi za aina hiyo 5 na zote tulikwenda kupata ushindi, na zote tulipata ushindi. Hatujawahi, narudia tena, hatujawahi kushindwa kupata ushindi katika mechi ya hatua kama hii ya kutupeleka hatua ya robo finali. Na tarehe 2 ya mwezi wa 3, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Simba Sports Club tunakwenda kuandikisha tena ushindi mwingine wa kihistoria, tunakwenda hatua ya robo finali. Jwaneng Galaxy tunamheshimu, tunampa heshima yote, lakini amekuja kwenye mechi za Simba. Kama alikufa AS Vita mara mbili, 2-1, 4-1. Amekufa hapa US Gendarmerie, wamekufa wengi kwenye hatua kama hii, na sasa ni wakati wa Jwaneng Galaxy. Anaacha alama 3 hapa, mnyama anakwenda robo finali. KUELEKEA katika mchezo huu, viingilio ama tiketi rasmi zimeshaanza kuuzwa na imekuwa ni kilio cha wanasimba wengi, tiketi zianze kuuzwa mapema ili watu waje kwa wingi uwanjani. Lakini kabla sijataja viingilio, niwakumbushe tena wanasimba ya kwamba hii rekodi ambayo tumeipitia hapa ya mnyama kwenda hatua ya robo finali, rekodi yote hii ilifanikishwa na wanasimba wenyewe. Wakati Simba tunakwenda kumfunga AS Vita Club bao 2-1, hapa ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Wakati Simba tunakwenda kumfunga AS Vita Club bao 4-1 na tukaongoza kundi, Simba ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Wakati Simba tunamfunga Horoya bao 7-0, ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Simba wakati tunamnyoa US Gendarmerie bao 4-0, ushindi huu ulitokana na support na nguvu ya wanasimba. Nini maana yake? Maana yangu ni kwamba ili tuweze kumng'oa Jwaneng Galaxy ya siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 3, tunahitaji nguvu na support ya wanasimba. Wanasimba ndio ambao walitupeleka finali, walitupeleka robo finali 2018, 2019. Wanasimba ndio ambao walitupeleka robo finali 2020, 2021. Ni wanasimba kwa nguvu yao na tiketi zao ndio ambao walitupeleka robo finali 2022, 2023. Ni wanasimba hawa hawa ndio ambao watatupeleka robo finali tarehe 2 ya mwezi wa 3. Kila mwana Simba atambue ya kwamba kazi kubwa aliyoifanya ya kuisaidia Simba hadi hii leo ina alama 6 kwenye kundi, tunashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi, basi ana kazi ya kwenda kuimalizia vema tarehe 2 ya mwezi wa 3 kuipeleka Simba robo finali, na hiyo haijawahi kuwa kazi ngumu kwa wanasimba. Ni wanasimba wote wa dunia nzima plus wanasimba 60,000 watakaokuja Benjamin Mkapa, kwa pamoja tunaipeleka Simba yetu robo finali. Viingilio katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy ni shilingi 5,000 mzunguko, VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Yaani kwa shilingi 5,000, 5,000 unakwenda kumuona mnyama anatinga hatua ya robo finali kwa mara ya 4 mtawalia. Unakwenda kumuona mnyama, unakwenda kuisaidia Simba yako Kuingia robo fainali na kuwa miongoni mwa timu tano barani Afrika zilizowahi kwenda robo fainali back to back mara nne mfululizo. Kwa hiyo 5,000 yako ina maana na ina thamani kubwa kwenda kuisaidia Simba yako kutimiza malengo yake. Tuna tiketi za Platinum kwa ajili ya vibopa na tiketi hizi ni shilingi 150,000. Kwenye tiketi hii ya Platinum unapata kifurushi maalum cha zawadi kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile unapata usafiri wa escort kutoka hotelini mpaka uwanjani Benjamin Mkapa, na ukifika Benjamin Mkapa unapokelewa pale na Asha Smart, unapelekwa mpaka jukwani, unaonyeshwa siti yako